Ikajaa. Mtego ukaingia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anajaribu kuyasogeza haya maneno wapi? Mbele za Mungu. Kuna wakati na kuna majira yatafika, utakuwa na wimbo katika maisha yako. Kuna nyakati zinakuja, utakuwa na jambo la kumwambia Mungu. Mungu amekaa mwanzoni na Mungu amekaa mwisho, na amekaa kwa wakati ili kutimiza neno lake aliloliahidi kwamba atatenda. Ina maana Mungu haondoki ndani ya nyakati zake. Ye anakaa ndani ya nyakati ili kutimiza kusudi lake katika maisha ya yule anayemwamini asubuhi, mchana na jioni. Inawezekana ukikaa unaona ni uharibifu umezunguka maisha yako. Ukitembea unaona ni aibu. Chochote unachokifanya unaona ni mauti yamekaa. Hata ukijaribu kujisogeza mbele za Bwana, bado yule adui anaufunua uovu mbele zako. Habakuki anasema kila anapoomba, yani uzalimu na uovu ndio nazidi tu kuona. Lakini sikia nikwambie mwana wa Mungu, saa inakuja ambayo utakuwa na wimbo katika moyo wako, utakuwa na wimbo katika kinywa chako, utakuwa na wimbo, utakuwa na maneno ya kusema mbele za Bwana. Mstari wa 6 anasema vizuri sana. Kamba za kuzimu zilinizunguka, mitego ya mauti ikanikabili. Ni kwamba akikaa anaona roho ya mauti. Daudi anasema pale kwenye Zaburi eti katika chumba changu roho ya mauti imekaa kama binadamu na inaanza kuzungumza na mimi. Ukikaa unaona hofu, unaona mauti mbele. Ukikaa unaona hakuna kinachoenda kufanikiwa, bali ni uharibifu, bali ni hasara. Lakini Mungu aliye hai atakutia nguvu leo na utaokoka. Atakutia nguvu leo utaponywa. Atakutia nguvu leo utasimama upya kwa jina la Yesu Kristo. Sijui umezungukwa na nini mwana wa Mungu. Sijui umezungukwa na nini kwa kile unachokifanya. Kuna watu mahali pote walipo, chochote wanachokianzisha kimezungukwa na matatizo. Shetani ameachilia mawakala, wamezunguka kila ukifanyacho. Bwana Yesu asifiwe. Ukienda hata kanisani, shetani anakutumia watu wa kukatisha tamaa. Eti wameingia mahali patakatifu, wamepanajisi mahali, ili wale wanaomtafuta Bwana katika roho na kweli, wakienda kumwabudu Bwana, wakienda kumimina moyo wao mbele za Bwana, wakutane machafuko yamejaa, wakose ule moyo wa kumwabudu Bwana katika roho na kweli. Umezungukwa na nini? Jambo gani limeyatawala maisha? Yaani kuna watu akinyosha mkono umezungukwa na maadui, akirudisha mguu nyuma amezungukwa, akipeleka mguu kushoto amezungukwa, akipeleka mguu kulia amezungukwa, akipiga hatua amezungukwa. Kwa nguvu ya Mwenyezi Mungu, Bwana akakufanyie fadhili, Bwana akakuponye, Bwana akakuinue kama aishivyo. Anasema tokea mwanzo mpaka sasa, hata wakati ujao atabaki kuwa Mungu. Inawezekana mwana wa Mungu, mahali ulipo, kila jambo ili lifanyikiwe lazima upite kwenye mahangaiko. Kelele zimekuwa nyingi ndani yako, Mambo yameinuka, huna pa kukimbilia. Ukiangalia mbele hakuna, ukiangalia nyuma kuna mtu anatamani kabisa arudi nyuma, lakini akiona nyuma yanayomfuata nyuma anasema ni afadhali nisonge mbele. Akitaka kusonga mbele anaona mbona kama hatari sasa ni kubwa mbele. Kwa mkono wa Bwana inawezekana ukawa na wimbo katika mdomo wako, inawezekana ukawa na wimbo katika kinywa chako. Yeye anaitwa mtenda miujiza. Anasema nikamwambia Bwana, nikaanza kumwimbia Bwana, nikamletea Bwana wimbo, wakati Bwana amekwisha kuniokoa katika mikono ya adui, katika mtego wa adui. Inawezekana kwako kila mtego wa adui leo Bwana akakuvusha nao. Inawezekana leo kila mtego wa adui Bwana akakuvusha. Mstari wa 7 anasema hivi, katika shida yangu nalimuita Bwana, naam nikamlalamikia Mungu wangu, naye akasikia sauti yangu hekaluni mwake, kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kuna maneno unapokuja hapa, hata kama umezungukwa namna gani, utakapoongea maneno yako yatafika mbele zake na kilio chako kitaingia masikioni. Alinisikia nikiwa hekaluni mwa nani? Hakunisikia nikiwa na tangatanga. Hakunisikia nikiwa nasikiliza maneno ya watu. Hakunisikiliza nikiwa naendekeza vile vitu vinavyonivunja moyo. Alinisikiliza nikiwa hekaluni mwa Bwana. Nilimlilia Bwana na akanisikiliza. Kilio changu kikaingia masikioni mwake. Kilio chako kikaguse masikio ya Bwana leo. Shida zako utakapozinua mbele za Bwana, zikamguse Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ungeweka tu mstari kwenye hiyo, ungeweka mstari chini ya hayo maneno. Haleluya. Kuna wakati Mungu anataka tumsogelee na anataka tuongee. Na alimuita Bwana katika shida na akanisikia nikiwa hekaluni pake, kilio changu kikayagusa masikio. Una nini la kuzungumza mbele za Bwana? Na nini imekuzunguka pande zote? Maombolezo 3 mstari wa 6, sikia Biblia inavyosema. Amenikatilisha penye giza kama watu waliokufa zamani. Maana yake nini? Amenipitisha kwenye giza. Ni kwamba adui anajaribu akupitishe kwenye giza. Ukitafuta pesa uangalie ukame tu, ukiingia kwenye mahusiano uangalie giza. Popote utakapopita, yani iwe ni giza. Amenipitisha penye giza. Wewe haupatagi hata faraja. Hata ukiwa unaomba, ukimaliza maombi, majaribu yanainuka, watu wanakupigia kelele. Njia zako zote zimekuwa ni mapito. Pale unapotaka kuona amani, unaona vita vinatokea. Amenipitilisha penye giza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na umekuwa kama mtu aliyekufa zamani. Ni kwamba mtu aliyekufa zamani ni mtu aliyesahaulika. Amen. Ni mtu aliyefanya nini? Unajua mtu aliyekufa zamani maana yake nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua hakuna kitu kinachouma na hakuna sehemu mwanadamu anaweza kapita atasikia kama moyo wake umeraruliwa ama umeyeyuka au umeishiwa nguvu kama kumpoteza mzazi.
Kama kufiwa na mama unaona hivi, tena ni mdogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini unaweza kufisha mama, alikuwa ni mpendwa wako, alikuwa ni rafiki, alikuwa anakujali. Wakati anakufa utasikia maumivu makali sana. Utasikia kama ni kitu ambacho hakipo. Hata akikwambia ameshakufa unasema hapana, hajafa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kipindi hicho utapata mahangaiko makali sana kwenye moyo wako. Lakini acha mwaka upite, miaka miwili, mitatu, minne, ifike miaka 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi mamangu mzazi alipokufa nilikaa miaka 5 naonaga tu kama hajafa bado, kama wananidanganya hivi. Lakini kadri umri, kadri miaka ilivyozidi kuendelea, nikaanza kuchukulia nini? Kawaida. Kama mama aliyekupenda anaweza kufa, miaka ikipita unamsahau. Nakupa tu mfano kidogo uone. Anasema amenipitisha penye giza na kama watu waliokufa zamani. Ni kwamba we hata kwa chochote unachofanya haukumbukwi, mema haukumbukwi, amani haukumbukwi, ushindi haukumbukwi. Mtu aliyekufa zamani ni mtu anayesahaulika. Sijui kama kuna mtu anaelewa jambo hili. Anaweza kuwa ni mke wako mpendwa, ulimpenda ukampa mapenzi, mume wako ulimpenda ukampa mapenzi, akifa ndani ya ule muda utakuwa na mahangaiko, uchungu utakuwepo ndani yako. Lakini acha miaka 10 ipite, miaka 15 ipite, utasahau. Haleluya. Sasa anasema amenipitisha kwenye giza na amenifanya kama mtu aliyekufa zamani. Ni kwamba wewe ukitembea hauonekani, thamani haipo. Haleluya. Thamani haipo, imekwisha, imepotea. Maana mtu aliyekufa zamani, kumbukumbu huwa zinafanya nini? Na mema huwa anafanya nini? Hata kama ni mama amekufa ni miaka mingi, pita sehemu mtu amekufa hapo hapo, utakuwa na uchungu, lakini ule uchungu wa mama umekwisha kufanya nini? Hivyo naelewa? Yaani wewe hata ukitendwa mabaya hakuna anayejali, si kama mtu aliyekufa zamani. Hata ukiibiwa haki hakuna asemaye rudisha. Nitamuinulia Bwana wimbo wangu wakati amenitoa katika mikono ya adui, wakati kila kamba za adui na mitego ya adui Bwana ameniokoa nao. Na ndipo nalimuita Bwana na akanisikiliza. Sikia mwana wa Mungu, pamoja na hayo yote kuna jambo limesaulika katika maisha yako. Bwana atakukumbuka kwa jina la Yesu Kristo. Na kinachokufanya uwe kama mtu aliyekufa zamani, kuna jinsi anakufanya. Yani mwana wa Mungu, sikia nikwambie, shetani hana huruma. Na shetani anayekuonyesha kwamba kutembea na Mungu ni kitu bure, sikia, anakudanganya sana. Anakudanganya. Anakudanganya. Acha Mungu wa neema apite katika maisha yako. Kuna watu wanapita, can you imagine, mtu anapita kwenye matatizo, shida, mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano, mwaka, tatizo, unapambana na hilo tatizo. Sikia, umeshapitishwa kwenye giza. Biblia inasema eti Yesu akiwa anapita akamwona, akamwonea huruma, akajua kwamba mtu huyu amekuwa katika hali hii muda mrefu. Akamwonea nani? Akamwonea huruma, kwa sababu alijua ni muda mrefu amekuwa anapita katika hali hiyo. Na ndipo akamuita akamwambia, wataka kuwa mzima? Sina mtu. Kama watu walikufa, walikosekana, ipo damu ya Yesu bado inanena mema. Kama watu walikuacha, ipo nguvu za Yesu Kristo bado zinatenda kazi. Kama watu walikutenga, bado neema ya Kristo ipo. Sikia, kuna watu wameshakubaliana na hali ya maisha wanaopitia. Kuna watu wameshakubaliana na hali ya ukame wanaokutana nao.
Kuna watu wamesema basi haya ni maisha yetu, na hiyo imekuwa ni kama mtu aliyekufa zamani, maana wewe umeshakubaliana na hiyo hali. Bwana akufungue leo, uanze kuona kwamba hiyo sio hali yako, uanze kuona kwamba hayo sio maisha yako, uanze kuona kwamba hiyo sio kawaida, na uanze kuamka leo umwambie Bwana, na mimi leo kilio changu kitapita katika masikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Hebu jiangalie, jitathmini wewe mwenyewe. Uangalie kuna shida gani ambayo nimeizoea. Inawezekana kuna jambo umelizoea, mwana wa Mungu. Kuna jambo umelizoea. Inawezekana kuna kitu umekizoea na umeshaona kwamba ni kawaida. Kwa nini wewe ndio wa kuzoea matatizo tu? Wewe ndio wa kuishi kwenye ukawaida wa shida tu? Kataa leo, kataa leo. Eti alinisikia nikiwa hekaluni pake, na ndipo kile kilio nilichokuwa nacho nikiwa hekaluni kiligusa masikio. Upo tayari? Upo tayari? Sikia, natamani leo mtu mmoja aelewe kwamba leo Bwana atabadilisha mauti na ataweka uzima katika maisha yake. Mtu mmoja aelewe kwamba leo Bwana anaenda kuleta uzima katika maisha yake. Mstari wa 7 anasema, amenizinga pande zote hata siwezi kutoka, ameufanya mnyororo wangu uwe mzito. Una magonjwa kusema yapone ni shida. Maneno ya familia yani ni shida, kesi za familia ni shida. Mnyororo wa uchumi, mnyororo wa familia ameufanya kuwa mgumu. Unaomba mpaka unalia machozi mpaka yanaanguka chini, lakini hakuna kinachoendelea. Unafunga, unafunga, unatoa na sadaka, lakini bado, kwa sababu mnyororo ameufanya kuwa eti mimba ipo tayari kuzaliwa, lakini nguvu ya kuzalisha haimo tena. Nguvu ya kuzaa imeondoka ndani, lakini mimba ipo tayari. Lakini ile nguvu ya kusema mtoto aonekane imepotea. Mungu akakusaidie leo. Ile minyororo iliyotiwa nguvu ili usiweze kutoka mahali hapo ikaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Bwana Yesu asifiwe. Mnyororo wako umekuwa mzito, umekuwa mgumu. Amefanya kifungo chao kiwe na nguvu. Nitazame vizuri mwana wa Mungu. Kuna jambo unapambana nalo huko upo unanisikia kwa dakika hii, na hili jambo limekuwa ni ngumu. Nyuma ya hilo jambo kuna nguvu, na nguvu inayotajwa, kuna mnyororo, kuna nguvu ya giza ambayo ni mnyororo, inafanya jambo hilo liendelee kuwa nzito. Damu ya Yesu inaweza kupita mahali hapo ikafungua hiyo minyororo. Nguvu ya Yesu inaweza kupita hapo, huyo mnyororo ukavunjika na ukatoka. Kumbe unapomuona mtu anapitia kwenye jambo linamfanya kulia, linamfanya kukosa amani, ama amepita kwenye jambo fulani linamfanya apoteze heshima, usimcheke. Kuna shetani amefanya mnyororo wake kuwa mzito, kuwa mgumu, hata kutoka katika eneo hilo hawezi. Natangaza damu ya Yesu ipite mahali ulipo. Natangaza nguvu ya Yesu ipite mahali ulipo. Kila kifungo, kila mnyororo uliokuwa mzito kwako, uliotiwa nguvu, ukaachiliwe kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana wa Mungu aliye hai. Kuna watu wanaomba mpaka wanafika mahala wanakata tamaa. Sio wao, kuna mnyororo umetiwa nguvu, kuna ile nira imekuwa na nguvu, imekuwa na mamlaka. Kwa uwezo wa Bwana utatoka mahali hapo kwa jina la Yesu. Kwa uwezo wa Bwana utachomoka mahali hapo kwa jina la Yesu.
Waweza kulia na kilio kisisikike. Waweza kuomba na maombi yasipate majibu kama mnyororo bado umekuwa nini? My God. Naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Soma vizuri mstari wa 8 sura ya 3 Maombolezo. Anasema, naam, nikilia na kuomba msaada huyapinga maombi yangu. Nenda ukamuulize Daniel. Biblia inasema toka siku ya kwanza alipotia ufahamu, moyo wake ulipotiwa ufahamu na alipojinyenyekeza mbele za Mungu, maombi yake yalifika kwa nani? Lakini wakatokea Waajemi na Wamedi wakapinga majibu, wakakaa angani, falme la anga likasimama kuzuia. Siku ya kwanza alipojinyenyekeza na moyo wake ulipotiwa ufahamu, maombi yakafika, falme la anga likakaa kuyapinga majibu ya maombi yake, akaendelea kuomba. Ina maana mpaka siku ya 21 maombi yalikuwa yaishafika, lakini wakainuka wafalme wa anga wakazuia maombi yake. Anasema, naam, nikilia na kuomba huyapinga maombi yangu hata sisikiki. Mungu aliye hai aonekane juu ya maisha yako. Chochote kinachopinga maombi yako, chochote kinachozuia majibu yako kikafutwe kwa jina la Yesu Kristo. Heshima yako ikarejee, kibali chako ikarejee, uzima ukarejee, mamlaka yakarejee, uhai ukarejee. Bwana akakufanyie fadhila. Waweza fika mbele za Bwana, unashuka kabisa, unasikia moyo imeinama, ukasikia imani. Unapotoka anaandaa mume, anakupatia maneno kama sumu. Mama anakupigia simu anakuambia mimi nakulaani, we sio mwanangu. Mtoto anakupigia simu anakuambia kwani we ndo umenizaa? Unakutana na mtu uliyemsaidia anasema wewe najuta kukufahamu wewe. Wakati umetoka mbele za Bwana umejinyenyekeza, umesikia imani imepanda, anasubiri utoke ili akukatishe tamaa. Anasema hofu na mtego wa mauti vimenizinga. Anainua hayo maneno yote ili hofu ikisha kuingia upoteze tumaini wa kile ulichokuwa nakiombea madhabahuni. Natangaza nikisema leo, kama Bwana aishivyo, kama Bwana aishivyo, neema itatokea kwa jina la Yesu Kristo. Ni strategies anazozitumia. Unafika kanisani, neno linashuka, mahubiri yanashuka, unasema yes, pastor ameniona, yes, neno la leo lilikuwa la kwangu. Fika nyumbani, fika nyumbani, unakutana na mabomu, unakutana na nyundo na baruti za kutisha kabisa zikianza kuripuka hivi, unasema ole wangu mimi, yo jamani, ni mimi kweli? Si nilikuwepo kanisani, neno si lilishuka? Ameyapinga maombi yangu, hata nikiomba siyapati majibu ya maombi. Kwa damu ya Yesu utaomba na majibu yatatokea. Namshukuru Mungu kwa ajili ya Daudi. Eti nilimulilia Bwana akanisikia nikiwa hekaluni mwake, na kilio changu kikayagusa masikio yake. Leo Bwana ayasikie maombi yako, kilio chako kiaguse masikio yake. Haleluya, mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Huyu adui sio wa mchezo, lazima kumshughulikia katika mamlaka ya imani. Anasema mstari wa 9, ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa, ameyapotosha mapito yangu. Ni kwamba haruhusu ubakizi hata mwanya. Angepanga mawe ya kawaida, lakini kwamba mawe yaliyochonga ndio ameenda kuziba njia zako.
Yaani ni kwamba ukiomba unaona hapa hakuna msaada, hapa nitapenya, hapa hakuna. Yaani ukiomba ndo unaona mambo yanakuwa magumu. Eti ameziziba njia zangu kwa mawe yaliyochongwa. Ni kwamba kama kuna kaeneo ambako ungepata breakthrough, anachonga kama ni kanjia kadogo, anachonga kajiwe tu katakakoingia pale pale, kana fiti pale, ili mradi tu ukiomba usione msaada, ili mradi ukiomba usione upenyo. Natangaza nikisema hata kama waliziba njia zako kwa mawe yaliyochongwa, bado inawezekana. Eti akaniambia pita katika ukuta ule, pale ambako hapana njia toboa. Eti nilipotoboa kumbe pana njia. Kuna mahali mawe yamechongwa na wameziba njia zako. Ukiomba hapa hakuna kitu. Ukiona hapa kuna ndoa, hapana. Hapa kuna amani, hapana. Hapa kuna kazi, hapana. Hapa biashara itatiki, hapana. Kumbe hapo hapo kuna njia. Eti naliporudi tena, nalipotoboa, kumbe pana njia. Mungu akakufanyie fadhila. Mahali waliziba mawe, mahali walichonga mawe wakaziba, pana njia kwa jina Ramakatarabasheketa. Unaomba mpaka unakata tamaa. Hivi watu waliojibiwa walipita kwenye mapito kama haya? Waliokombolewa walipita kwenye njia kama hii? Amechonga. Yeye nijiulize, unaenda hospitalini unagonga dozi dozi dozi, unaanza pata nafuu, ikitokea masaa inapita masaa 24 unakutana hali imekuwa mbaya. Hata wale wanaogusa mgonjwa wanasema ndo yale yale, mgonjwa akiwa anakaribia kufa waga anapata nafuu. Lakini haitakuwa hivyo kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo ni vitisho vya adui. Mungu akaririki. Bwana Yesu asifiwe. Unapata kamoyo kabisa, unaanza pambana na kabiashara taratibu taratibu, kanapoanza kufanikiwa yanatokea majanga, kamtaji kote. Yaani shetani anaangalia mahali unaanza penya, anachonga jiwe kabisa. Hapa anaanza kuamini kwa ajili ya kaka biashara, subiri nitachukua kamtaji kote. Huyu kufunga kaka njia ka biashara saa, acha nipime kwa watoto. Aenda anachonga jiwe kabisa, anaweka. Najiulize, mtoto wako akiwa na moyo wa jiwe itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Itakuwaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wakati kabisa unamshauri mtoto haelewi, unaongea haelewi. Mwambie Bwana, kila jiwe lililochongwa kwa ajili ya watoto wangu kuvuka na shetani amewekea uzio, leo nafuta, leo navunja, leo nateketeza, na laani kila nguvu iliyosimama kama jiwe kwenye njia za wanangu, napiga na haribu kwa jina la Yesu. Na unamuinua Yesu Kristo, unaambia Bwana, asante kwa kunipa watoto hawa, asante kwa kunipa huyu mtoto, hata kama imekuwa hivi, ni wewe ulionipa. Alivyo kwangu ni kama dubu. Unajua maana ya dubu? Halo? Alivyo kwako ni kama, sema dubu, kurarua. Moyo wako unatiwa majeraha kila siku. Moyo wako unaumizwa kila siku. Mungu wa rehema zote, Mungu mwenye uwezo, anasema aliyekuwa amekufa atakuwa hai sasa. Hata kama umeonekana umekufa zamani, inawezekana leo ukawa hai. Acha watumie tu nguvu zao, watumie tu gharama zao, wakufanye kama mtu aliyekufa. Kuna saa inakuja utakuwa hai kwa jina la Yesu Kristo. Nichukulie Ufunuo 1 18.
Tasoma Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 18. Neno la Mungu linasema,
Anasemaje hapo?
na aliye hai, nami nalikuwa nimekufa, na tazama ni hai hata milele na milele, nami ninazo funguo za mauti na za kuzimu.
Amen. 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 Nami nalikuwa nimekufa, lakini tazama ni hai milele na milele. Ninatangaza katika maisha yako, katika kila kona, katika kila nyanja za maisha yako, popote mauti ilikuwa imeingia, tazama sasa panaenda ingia uzima hata sasa na hata milele kwa jina la Yesu Kristo. Tazama nilikuwa nimekufa, lakini sasa ni hai. Nguvu za Mungu zipite katika maisha yako. Popote ulikuwa umefeli, popote ulikuwa umeharibikiwa, uhai uanze kupita, uzima uanze kupita, sio leo tu, mpaka milele, mpaka Kristo atakapokuja kulichukua kanisa, akutane ndani yako pana furaha. Maana anasema, je, nitakaporudi nitaikuta imani? Uzima huo ukipita, Yesu atakaporudi kulichukua kanisa, atakutana imani bado ni ndani yako, atakutana utii ni ndani yako, kwa sababu ulikuwa kama mtu aliyekufa zamani, lakini tazama sasa wewe ni hai. Sema mimi ni hai. Sema mimi ni hai. Sema tena mimi ni hai. Bwana Yesu asifiwe. Sikia, hakuna kitu kizuri kama umeokoka na unakuwa na fedha. Ukiokoka na una fedha, utawasaidia watu kumtafuta Mungu kwa bidii. Hakuna shida kuokoka ukakosa fedha. Hata ungekuwa mwaminifu kiasi gani, heshima itapotea. Hata ungekuwa unampenda Mungu namna gani, watu wengine watasema anajinyenyekeza mbele ya Mungu sababu hana chochote, anataka apate wa kumsaidia. Kuna saa inakuja hayo maneno yatasaulika kwenye maisha yako. Usifurahi kuokoka tu, maisha ya kiuchumi yawe mabaya. Kataa. Unaweza kukutana na mtu mmoja ni mpumbavu kabisa na leo, alafu akaanza kukejeli na kukwambia wewe Mungu gani? Unamwambia Mungu wangu si Mungu wako unayemwamini angekupa fedha. Mpaka ukikaa kabisa unaanza kutafakari, kama nimeambiwa kweli hii, kama kweli hivi, kwa nini anapata fedha lakini mimi naenda kanisani kila siku sipati? Kataa, mwambie. Unajua Farao alipowaruhusu wana wa Israeli akabaki na kila kitu, Musa akamwambia hatutaacha hata ukwato, kila kitu chetu tutaondoka nacho. Tuokoke na fedha, tuwe na fedha. Sikia, ukiona unaokoka na fedha inakuja, sema mbingu ipo tayari kwa ajili yangu. Nikwambie jambo moja, ukiokoka na fedha unazo, hakuna kitakachokuzuia kuingia kwenye ufalme wa Mungu. Nakuhakikishia, namba moja, chochote kikitokea cha kufanya kanisani, utakuwa mstari wa kwanza. Utakapokuwa mstari wa kwanza, kuna wakati uharibifu utakapokuja, Mungu atazuia uharibifu kwa ajili ya sadaka ulizomuinulia mbele za Bwana kwa moyo. Sio sadaka tunazotoa kwa manunguniko, nimetoa sasa Yesu. Yaani unatoa lakini huku bado unalia. Ukiwa na fedha utaachia tu. Bwana akakubariki. Haina haja ya kuacha uchumi nyuma, haina haja ya kuacha fedha nyuma. Lakini ili tuwe na fedha tufanyeje? Tupige kazi. Kama unajua kuna wakati umekosa kibali cha kupata ajira, pambana ujiajiri wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua shetani anaweza akakuonyesha hivi naona unaweza ukapata ajira, wewe unaweza ukafanya kazi. Hapana. Ukiona mtu anachagua kazi, jua huyo ana kifungo, kifungo chake kimekuwa kizito, mnyororo wako umefanywa kuwa mzito. Amini, nitaonekanaje nikifanya hii biashara? Subiri, utaonekana kesho utakapoanza kupigwa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Hamjui kutumia maandiko.
Bwana anazo njia nyingi. Mungu anajua wakati wangu ukifika. Sikia, ule wakati unaosubiri kuna fedha tu ndogo umeipata, ungeanza nao mchakato. Sikia, kwenye maisha ukifanikiwa hata uwe na save 1000 moja, baada ya budget zote, baada ya matumizi, usave 1000 moja. Unaona kama 1000 ni ndogo, lakini usave 1000 kila siku baada ya matumizi, baada ya miaka mitatu bado wewe ni mtu wa tofauti. Lakini wewe unajua hata ukipata 10,000 unahakikisha umesaga, imekwisha. Ukipata hata 10,000 fanya hata akiba ya buku. Unafikiri waliofanikiwa walianza pata hela nyingi? Sikia, na mtu anataka tu aingie kwenye hela nyingi wakati mmoja. Huyu mtu atakuwa jambazi, atakuwa kahaba, ataanza kudanga, atakuwa aibu ya taifa. Yaani unataka tu nitaanzia pale mpaka wanaonidharau watakoma. Yaani wataendelea kukudharau mpaka Yesu atakaporudi. Kile kidogo ulichopata anza nacho hivyo. Ameufanya mnyororo wangu kuwa mzito, anakamata ufahamu wako. Ufahamu kishatekwa, utanena kwa lugha, lakini bado ukimaliza maisha ni yale, hakutakuwa mabadiliko. Hata mtoto aliyezaliwa jamani, kuna muda anashikishwa titi hivi leo, lakini baada ya mwezi mmoja miezi miwili katoto kenyewe katashika titi la mama, na ukichelewa kanachomoa kenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, hebu sema mnyororo wa ufahamu, achia, achia, achia kwa jina la Yesu. Sikia, Mungu hawezi kukufanya wewe uishi afu Mungu akose kukupa nguvu ya kufanya hata jambo lote litakalosaidia maisha yako. Haiwezekani. Kwani wewe ndo Mungu amekubagua tu akutenge wewe? Biblia inasema yeye ni Mungu wa wote wenye mwili. Na Mungu hachagui, Mungu hana upendeleo. Ukionyesha bidii atasapoti bidii yako. Siku moja amuka, mwambie Mungu, Mungu leo nakaa na wewe. Mungu leo nazungumza na wewe. Ninataka watu walionisaidia na mimi niwasaidie. Katika dunia watu wengi hawajui kurudisha fadhila. Mimi nataka hawa wote walinisapoti. Huyu aliyekuwa ananipa nauli, huyu aliyekuwa ananisaidia, alinisapoti siku moja kwenye kodi. Nataka na mimi nimsapoti kwa jina. Sikia. Hebu mzee njoo hapa. Njoo, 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 njoo. Nikufundishe kitu hapa. Simama hapa mzee. Unajua mtu anayepewaga kila siku, hebu niombe haya maji. Simama tu hapo chini. Niombe haya maji. Mimi naimpa mkono wangu uko wapi? Ukiwa wakupewa kila siku, ina maana maisha yako yote yatakuwa. Jitahidi siku moja uwe hivi na wewe, uwe juu. Yaani sikia nikwambie, hata kama unanena kwa lugha, unatabiri, ukiwa wakupewa kila siku utakuwa chini, hutakuwa na kauli. Yeye unataka kila siku tuwe hivi. Yule anayekupa bado yuko, na anayekupa utaki usipotaka, kisaikolojia anakumiliki tu. Kuna mahali hata ukitaka kumwambia utashindwa. Sijui nikisema atanielewa. Sasa nikisema kasirika na ninyima tena itakuwaje? Unakuwa wapi? Na ndio maana pepo la umaskini atakiwa aliondoke pia kwa watumishi wa Mungu. Umaskini ukikaa kwa watumishi wa Mungu watashindwa kukemea. Wewe ni mtumishi wa Mungu, lazima Mungu akubariki. Asubuhi nilikuwa naomba, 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 nikasema Mungu, ninaomba bariki waimbaji wanaofanya huduma pale madhabahuni, wawe matajiri. Natamani, nikamwambia Mungu, naomba kila siku wakija ibadani magari yao yayo ya kwanza kupaki nje.
Unajua kuna watu wanatuzingua hapa, lakini watendakazi wote wakisha kuwa hivi, watu watakuwa na adabu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa na watu unaombea lazima pia uwafundishe wajue kupambana. Haleluya. Yaani nikikupa lazima mikono itakuwa chini. Yaani mimi nikiwa nakupa mikono ukiwa juu nitakupokezaje? Lazima mimi naekupa mkono uwe wapi? Halo? Halo? Halo, kuna mtu anaelewa? Kataa pepo ya kuombaomba. Kemea pepo ya kuombaomba. Kemea pepo ya kusaidiwa saidiwa. Hey. Kuna mtu roho yuko na mfungua anaona bado ni kawaida. Kuna mtu roho yuko na mtoa sehemu anaona bado ni kawaida. Kataa. Unaona niko nahubiri na nibariki lakini mkono uko wapi? Hivi unaona? Wewe unacheza wewe na kutoa. Hivi anavotoa hivi na ndio maisha yake yanapanda juu kwa jina la Yesu Kristo. Na ndio milango yake inafunguka kwa jina. Yaani akishauleta anakutandikaga kwanza mara 200, 100,000, na wewe siku moja chomoa hata 10,000 mwambie na mimi nakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Fana alikuwa anazoea kunipa hela mara kwa mara, na mimi siku moja nikamwita, Fani njoo hapa na mimi nikubariki. Nikamwita nikamwambia leo nakubariki kwa jina. Kwani yeye ananibariki tu kila siku? Mimi ni baba yake, ananibariki kila siku tu, na mimi nakubariki kwa jina. Mama Speciosa sijakuita nikakubariki. Si, yani ndo huyu mama simama. Sijakuita nikakubariki. Tena nimemuita ofisini kwangu, njoo nikubariki. Kwani yeye ananipa tu hapana. Kuna muda na mimi niweke defense jamani. Sasa wewe kwa nini hauweki? Bwana Yesu asifiwe sana. Badilika. Mimi sikubali mimi tu mkono wangu uwe chini kila siku. Itajulikana kama yuko Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananisikia? Kuna mtu yani kama hata huwezi kumbariki, mwambie mama yangu, na mimi nimejisikia leo nikununulie soda mama. Unanisaidiaga sana. Sina hela lakini chukua na 10,000 mamangu leo na wewe unywe maji. Badilika, fanya action. Na utakapofanya hivi, Mungu atasema haleluya, haleluya. Sasa wewe zubatu amefanya mnyororo wangu kuwa, ameziziba njia za kwa mawe yaliyochongwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata hapa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki baba utaka. Sasa hili jambo lipo kwa watu. Mungu anawatendea watu mema, lakini kurudisha mema kwa Mungu hawajui. Mungu anawaponya. Unajua kuna wakati Mungu anapokuponya, kusimama hapa madhabahuni unashukuru kwa wale Mungu aliyofanya, umempa pia Mungu. Jamani, kuna watu yani ni shida kutoa, hawajui kutoa, hata kusimama kushukuru kwa lile Mungu amefanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie sana. Tachukua kitabu Yohana 8 mstari wa 51. Nataka uvuke mahali leo. Haya ndo mabadiliko. Sema haya ndo mabadiliko.
Haya ndio mabadiliko.
Sema haya ndo mabadiliko.
Haya ndiyo mabadiliko.
Haya ndio mabadiliko.
Haya ndiyo mabadiliko.
Yohana 8 mstari wa 51. Karibu.
Tasoma Yohana sura 8 mstari wa 51, neno la Mungu linasema, amini amini nawaambia,
Amini amini nawaambia,
mtu akilishika neno langu
mtu akilishika neno langu hataona mauti milele.
hataona mauti milele milele. Amen, amen.
Mstari wa 52.
Basi Wayahudi wakamwambia, sasa tumeng'amua ya kuwa una pepo.
Ibrahimu amekufa na manabii wamekufa, naye wasema mtu akilishika neno langu hataonja mauti milele. Wewe u mkuu kuliko baba yetu Ibrahimu ambaye amekufa, nao manabii wamekufa, wajifanya u nani? Yesu akajibu, nikijitukuza mwenyewe utukufu wangu si kitu.
Amen. Ndio.
Anitukuzaye ni Baba yangu ambaye ninyi mwanena kuwa ni Mungu wenu. Amen.
Amen. Amini, amini nawaambia, mtu yeyote akilishika neno langu mimi hataona mauti milele. Kwamba neno hili linaloshuka juu yako, ukiamini na kulishika na kulifanyia kazi, ile mauti, ile minyororo iliyotiwa nguvu hautaiona kamwe milele. Kuna mtu ananielewa? Wayahudi wao wakasema, tumetambua sasa kwamba we una pepo. Manabii walikufa. Ibrahimu, yule mzee Ibrahimu, baba wa imani tunayemsikia, alikufa. Sasa wewe wataka kusema ni mkuu kuliko hata Ibrahimu? Sasa una kichaa. Kuna watu wanakaa wanapuuza kuhusu uzima Yesu ameuleta, kuhusu uponyaji wa Yesu Kristo, kuhusu ufungulivu wa Yesu Kristo, hawajui ni nini. Lakini nyinyi ambao mmefunuliwa siri hii, tena narudia na ninasema amini, amini, hamtaona mauti. Wengine watateseka, ukiamini hautaona yale mateso.
Amen.
Mkilishika neno langu, mauti hayatapita.
Amen.
Alitaka kuambia nini? Na alikuwepo mwanzo, kabla Ibrahimu hajakuwepo na alikuwepo. Kabla ya manabii kuwepo, mimi nilikuwepo. Hapo mwanzo kulikuweko neno. Nalo neno lilikuwa kwa nani? Kwa Mungu. Nao neno lilikuwa ni Mungu. Neno likavaa mwili likaja kukaa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu likikaa katika maisha yako, mauti yanaondoka kwa jina la Yesu. Ukisha kulishika kwamba nikiwa na mimi katika hekaluni mwa Bwana nitamulilia Mungu na kilio changu kitasikika katika masikio yake. Kama ni mauti, kama ni aibu, vitatoka na itakuwa hivyo hivyo, utakombolewa hivyo hivyo, uzima utapita ndani yako. 5:24 tusikie anasemaje. Nataka uelewe kitu fulani, afu tuamwazimishe Mungu.
Tasoma Yohana 5:24. Anasema, amini amini nawaambia,
Amini, amini nawaambia,
yeye alisikiaye neno langu
yeye alisikiaye neno langu
na kumwamini yeye aliyenipeleka
na kumwamini yeye aliyenipeleka
yuna uzima wa milele,
ana uzima wa milele, wala haingii hukumuni.
wala haingii hukumuni, bali amepita kutoka mautini
Ayayayaya, amepita kutoka mautini kuingia uzimani.
kuingia uzimani. Amini amini nawaambia,
Amini, amini nawaambia, saa inakuja na saa ipo,
saa inakuja na saa ipo, wafu watakapoisikia sauti ya Mwana wa Mungu,
wafu watakapoisikia sauti ya Bwana Mungu,
na wale waisikiao watakuwa hai. Amen.
na wale waisikiao watakuwa hai. Amen. Piga makofi mazuri.
Amen.
Saa inakuja wafu watakapoisikia sauti ya Mungu watakuwa hai. Ukisikia sauti ya Mungu, kilichokuwa kimekufa katika maisha yako kitakuwa hai. Dhamiri imekufa itakuwa hai. Kuna kitu kimekufa kitakuwa hai. Watu waliua na wakazika, lakini saa inakuja ambayo ukiamini, ukilisikia neno la Mungu, kilichokufa, kilichozikwa kitakuwa hai. Aliyekufa na sasa yu hai, atakuwaje hai?
Kama ukilisikia neno la Mungu, maana nachokileta hakitoki kwangu, kimetoka kwa yeye aliyenituma. Sikia, Mungu anakupenda na ndio maana akamtuma mwanae wa pekee, na leo unalisikia ili neno, na unapolisikia mauti yako inaachia kwa jina la Yesu Kristo, hofu inaachia kwa jina la Yesu Kristo, mauti inaachia kwa jina la Yesu Kristo. Lakini anasema amini, amini, ukilisikia neno hata kama umekufa utakuwa hai. Sikia, waweza kujiona ni mzima, kumbe umekufa. Ukisoma Ufunuo 3 mstari kila siku waga na usema kuna watu wana majina ya kuwa hai, matendo ya kuwa hai, kumbe wame. Kuna watu wanatembea lakini ni wa nini? Maiti nao tembea. Yes. Kauli nyingine, msukule. Yes. Wengine ni misukule. Watu wanapiga pamba, wanapiga suti, kumbe ni misukule. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanagonga vitu, kumbe ni mi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ule mtu aliyoko ndani yao hayupo. Na ndio maana Paulo anasema kuna wengine dhamiri zao zimechoma kwa moto. Na dhamiri ikifa, wewe sio binadamu, ni mnyama, wewe ni msukule. Wewe unawezaje kumtenda mtu ubaya alafu sio hata na dhamiri ya kushuka? Unaanza jieleza sana. Ukiona mtu amekutenda ubaya, hashuki, anajieleza huyu ni msukule. Si dhamiri imekufa. Alafu hata ukimwambia wewe ni msukule, ataanza kusema umemuita wewe mchawi. Atakwambia umenigeuza msukule. Mwambie si tabia na matendo vinaonyesha wewe ni nani. Haleluya. Punga mkono wako juu namna hii. Walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia, walikufananisha na Musa, walikufananisha na Elia. Hayupo kama wewe, hayupo kama wewe. Walikufananisha na Musa, hey. Walikufananisha na Elia. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ninakuombea kwa Bwana wakakufananishe. Sikia, watafikiria bado una yale maisha, kumbe neno la Bwana limekutoa. Watakufikirisha bado wewe ni wakulia, kumbe wewe si wakulia tena. Watasubiri kwamba utawaomba wakusaidie, utakuja utawasaidia wao. Watakusubiria katika hukumu, watakuta umeshakombolewa tayari. Watasubiria wewe ni wakulialia, watakutana na muabudu Mungu kwa kumshukuru Bwana. Walisubiria kila siku lete malalamiko madhabahuni, watakuta wewe unaleta shuhuda mbele za Bwana. Nasema watakufananisha kwa jina la Yesu Kristo. Ninatabiri juu ya maisha yako nikisema watakusubiri tena ulete maombi hapa, Baba nipe mume, watakuta umekuja kuvikwa pete mahali hapa. Nasema watakufananisha rakakakakakaka. Familia yako watakufananisha. Watasema alikuwa kama fulani, Mungu amemjibu. Watakufananisha kwa jina la Yesu. Natabiri kama neno likisikika, watakufananisha kwa jina la Yesu. Hayupo kama wewe. Hey. Hayupo kama we. Walikufananisha na Musa. Ehe. Wakakufananisha na Elia. Na kumbe hayupo kama wewe. Sikia, sio wewe tena, sio wewe na Elia tena. Kuanzia sasa neno limebadilisha. Kuanzia sasa mauti imetoka. Kuanzia sasa vifungo vimetoka. Kuanzia sasa aibu imetoka. Wanaokucheka hawatakucheka tena. Kuanzia sasa utawasaidia. Kuanzia sasa utawatia moyo. Kuanzia sasa utawasogeza kwa Bwana. Nasema watakufananisha. Nasema watakufananisha. Je, Neno limesikika ndani yako. Unajua kuna muda Mungu anapotaka kubariki hataki miemuko, anataka aongee ukweli, uelewe, uamini. Baada ya kuamini uzima ukatokee katika maisha yako. Piga makofi kwa Bwana Yesu. Na leo nina uhakika kuna mtu amevuka. Kuna mtu amevuka na uhakika leo. Kuna mtu amepenya na uhakika leo. Kuna mtu ameshinda, nina uhakika leo. Natabiri nikisema watakufananisha. Nasema watakufananisha. Piga makofi kama unaamini hivyo. Piga makofi kama unaamini hivyo. Nasema watakufananisha. Ra pa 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 pa. Hey. Hey. Kumbe inawezekana wakakufananisha. Kuna jamaa mmoja alikuwa haeleweki, lakini siku alipoamini neno, eti alikuwa amekaa nyuma mizigo, mizigo imemkalia, lakini alipoamini mizigo ilitoka na wakamfananisha. Na wewe ikawe hivyo kwa jina. Pokea mabadiliko kwa jina la Yesu Kristo. Watakufananisha. Mbona yule alikuwa miongoni mwa matasa, sio tena tasa. Mbona yule alikuwa miongoni mwa maskini, sio maskini tena. Watakufananisha fananisha. Hey, yule si alikuwa anakaaga Manzese village jamani? Alikuwa anakaaga Mbagala village, alikuwa anakaaga Kawe village. Sikia, kuna watu wako Manzese lakini wako village ya Manzese. Hey, bado Manzese mule ndani kuna nyumba za udongo. Hey, Kawe, yani tunakutoa village tunakupeleka mjini kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wako mjini, kumbe hawako hata mjini, wanalala vijijini. Watakufananisha kwa jina la Yesu Kristo. Unasikia? Hakuna mtu alianzia mjini, wote tulianzia wapi? Bwana atakupeleka, Bwana atakuinua, Bwana atakufanyia wema, Bwana atakufanyia fadhili, Bwana atafanya kitu mpaka watakufananisha. Sema watanifananisha. Watanifananisha. Mbona huamini? Sema watanifananisha. Piga makofi kwa shangwe na vigelegele, piga makofi kwa shangwe na vigelegele. Oh, nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda. Oh, nani kama wewe na kuinua Mungu wangu leo, nani kama wewe na kupenda. Utawaimbia hivyo. Sio mimi tu nilikuwa nakuelekeza utakavyowaimbia. Nasema utawaimbia hivyo. Nasema utawaimbia hivyo. Utawaambia ni nani kama wewe. Utawaambia ni nani kama wewe. Utaambia Bwana ninampenda. Bwana ni Mungu. Anatoaga watu kule chini, anaokotaga watu mavumbini, anawaketisha pamoja na wakuu. Baada ya kumsikia Yesu na kuamini neno, uzima unapita. Utaimba nani kama wewe Bwana, mwingine kama wewe. Umeshaushika wimbo na utaimba hivyo. Unaanza leo kwa jina la Yesu Kristo. Nasema unaanza leo kwa jina. Piga makofi, ruka juu kwa Bwana Yesu, sema naanza leo. Sema naanza leo. Pa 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 pa. Utawaimbia kwa jina. Sio mimi, hata Daudi aliimba, hata Daudi aliimba akasema, mnyororo wangu umeufanya kuwa mwepesi. Wewe utaimba na kupenda Bwana, hakuna kama wewe, na umeanza leo kwa jina. Simama tukaombe jamani. Simama tukaombe. Ukilisikia neno langu.